Ee Mungu wangu, nakuabudu. Yesu, nakuabudu wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu. Ee Mungu wangu, nakuabudu. Yesu. Imba tena, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu, nakuabudu Bwana. Ee Mungu wangu, nakuabudu. Yesu. Kama mwendelezo wa kile kitu ambacho tulikizungumzia niliposimama hapa kwa mara ya mwisho, nakumbuka tulisema ya kwamba mimi na wewe kama kanisa la mahali pamoja, lakini mimi na wewe kama mtu binafsi as individual, sisi ndio ule mpango mahususi ambao Mungu aliuahidi na kuukusudia. Mwambie jirani yako, mimi ndio mpango wa Mungu aliyouahidi. Kwa hiyo tulisema, tulitumia misemo ya kwamba sisi kama kanisa la mahali pamoja, mimi na wewe tunapokutana mahali hapa, tunatengeneza ile Biblia iliyoita nchi takatifu ya Mungu. Nakumbuka hiyo eh? Tulizungumza habari za God's holy ground, nchi takatifu ya Mungu, mahali ambako Mungu anaishi, mahali ambako Mungu anakaa. Ule mpango na ile ahadi ambayo Mungu aliahidi tangu zamani, mimi na wewe ndiyo tunakamilisha ule mpango na ile ahadi ambayo Mungu aliahidi. Tunatengeneza, Biblia inaita makazi ya Mungu au nchi takatifu ya Mungu, mahali ambapo nyaraka zimeita hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile hekalu la Mungu ambalo liliahidiwa, lilikuwa linazungumzwa kwa lugha ya picha katika Biblia kwenye vitabu vya Agano la Kale. Utimilifu wa hiyo nyumba ya Mungu ambayo ni hekalu la Mungu ni mimi na wewe. Mwambie jirani yako, mimi ni hekalu la Mungu. Mimi ni nyumba takatifu ya Mungu. Mimi ni makazi ya Mungu. Mimi ni mahali ambako Mungu anaishi. Haleluya. Kwa hiyo tukasema ni muhimu sana fahamu zako zikafahamu wewe sio mtu wa kawaida. Haijalishi unapitia vichangamoto vichache viwili vitatu, ni kwa sababu tu ya ubinadamu ambao bado uko nao, lakini uhalisia wa rohoni, wewe sio mtu wa kawaida. Uhalisia wa rohoni, wewe ni makazi ya Mungu. Wewe ni mahali ambako Mungu anaishi. Wewe ni Connection kati ya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ndio ule mpango na ahadi ya Mungu ya kuitwa taifa, ile ahadi ya Mungu ya kutengeneza taifa teule, taifa takatifu inatimilika kwa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niende polepole, nataka mambo haya uyasikie na yakuingie na yafanyike sehemu ya fahamu zako. Kutoka sura ya 19, Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 mpaka wa 6, tunaweza kusomewa hiyo.
Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Mstari wa 6.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Unaona Mungu anaahidi, anawaahidi wana wa Israeli, anawaahidi taifa la Israeli ya kwamba ikiwa watasikia sauti yake na kuyashika maagizo yake, basi Mungu atawafanya kuwa taifa takatifu, ukuhani wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ni ahadi ambayo Mungu aliahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ahadi ambayo Mungu aliahidi. Kumbuka tunazungumza ya kwamba mimi na wewe ndiyo utimilifu ule, ndiyo ule mpango na ahadi ya Mungu ambayo aliahidi inakamilika kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona Mungu anaahidi kutengeneza taifa teule, kutengeneza taifa takatifu, kutengeneza ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawaahidi wana wa Israeli. Tumeiona hiyo kwenye Kutoka sura ya 19 huo mstari wa 5 mpaka wa 6. Kwa hiyo tulisema ahadi hii inakuja kutimilika katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza ya utimilifu wa ahadi hii inafanyika katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji wangu nisomee kutoka na Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 32 na 33 unasemaje?
13. Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa,
Kumbuka Mungu alitoa ahadi kwa mababa, kwa taifa la Israeli ya kwamba anakusudia kulifanya, kulitengeneza taifa atakaloliita taifa takatifu, watu ambao watakuwa ni ukuhani wa kifalme. Endelea.
ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu.
Mungu ameitimiliza hiyo ahadi ya kulitengeneza taifa takatifu, ya kutengeneza nchi takatifu, taifa teule kwa kumfufua Yesu Kristo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya utimilifu wa ahadi hiyo ilikuwa katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipofufuka, Yesu alipokufa, kuzikwa na alipofufuka, ahadi ile ya taifa teule. Kwa hiyo kama tunavyoona, kama nilivyosema, sisi ndio ule mpango na ahadi ya Mungu aliyoiahidi tangu zamani unatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatimia kwa kutuzaa taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, na nyumba ya Mungu, mahali ambako Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni wafalme, ni watu ambao Tunatawala. Mfalme ni mtu ambaye anatawala. Mfalme ni mtu mwenye mamlaka, anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeokolewa kutawala. Kumbuka hii ni ahadi ambayo Mungu anamwahidi, anamwambia Adam pale wakati Mungu alipomuumba Adam, akawaambia zaeni mkaongezeke mkatawale. Mungu anatoa agizo la Adam na Hawa kutawala. Tunaona utimilifu wa agizo hilo sasa ni kuzaliwa kwa kizazi ambacho kinaitwa ukuhani wa kifalme, wafalme, watu ambao tunatawala. Baada ya kuokolewa, baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu Kristo, tunakuwa position, tunawekwa mahali ambako tunakuwa tunatawala, tunaitawala dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumwamini Yesu Kristo tunakuwa position kwenye mahali ambako tunaitwa ukuhani wa kifalme, wafalme, watu ambao tunatawala, tunatawala dunia, tunatawala mazingira, tunatawala kila kitu. Tuliona katika kile mara mwisho niliposimama hapa kwamba mimi na wewe kama kanisa tumekuwa position, tumekaa mahali pa juu baada ya Kristo kufufuka. Hebu soma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Utaona
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Alikotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Baada ya Kristo kufufuka katika wafu, utaona Mungu mahali anapomweka. Endelea.
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho,
Mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho.
juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajiwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Kwa hiyo Mungu kwa kumfufua Yesu Kristo akamweka katika position ya kiutawala. Kwanza akamweka kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, mahali ambako ni juu sana kuliko falme, kuliko sultani, kuliko mamlaka zote. Mahali ambako Kristo alipo baada ya kufufuka na kuinuliwa ni mkono wa kuume wa Mungu Baba, juu sana, mahali pa kiutawala. Ndio maana Kristo anatawala. Sasa Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 ya kwamba sisi tulifufuliwa pamoja na Kristo na tumewekwa katika nafasi moja pamoja na Kristo. Soma Waefeso sura ya 2 mstari wa 6.
Waefeso 2:6. Akatufufua pamoja naye,
Kwa hiyo na sisi tukafufuliwa pamoja na Kristo,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
tukaketi pamoja na Kristo pale alipo katika ulimwengu wa roho, pale pamoja na Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo mahali gani hapo? Kama inavyosema kwa hiyo Waefeso 1:20-21, juu sana. Mwambie jirani yako, mimi nimeketishwa pamoja na Kristo juu sana. Kwa hiyo Mungu anapoahidi ya kwamba sisi ni wafalme, watu ambao tunatawala baada ya kumwamini Yesu Kristo, sio swala ya nadharia, ni kwa sababu ya nafasi ambayo tunaipata baada ya kumwamini Yesu Kristo. Nafasi hiyo ni pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho juu sana. Haleluya! Kuliko falme, kuliko mamlaka yote, kuliko kila kitu, mahali ambako ni pa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Kwa hiyo tuko katika ulimwengu wa roho, katika maisha haya ya kawaida unaweza ukajiona wewe ni mnyonge, unaweza ukajiona wewe ni mtu wa kawaida, unaweza ukajiona wewe unatesa tesa na baadhi ya vijitu vijitu, lakini uhalisia uliokuwa nao katika ulimwengu wa roho unakaa katika nafasi ya mamlaka. Ndio maana wewe unaitwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Petro anasema ninyi ni ukuhani wa kifalme. Sisi ni wafalme kwa sababu ya position ambayo Mungu ametuweka tulipomwamini Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema kwenye hiyo Efeso ya 2 tumesoma hapo, tulipomwamini Yesu Kristo tukafufuliwa pamoja naye. Alafu Mungu sio tu kama ametufufua, akatuinua na kutuketisha Kwenye the same position na Yesu Kristo. Wapi? Ndio kama hiyo inavyosema kwenye Waefeso 1:20 na 21, juu sana. Kuna yule mtunzi wa nyimbo ya Injili anasema mimi ni wa juu. Ushakusikia ule wimbo eh? Mimi unaimbaje ule wimbo? Hebu tuimbe. Sisikii? Mimi ni wa juu tena. Juu. Juu sana. Naamini mtunzo wimbo amepata ufunuo kutoka kwenye maandiko haya. Haleluya. Ya kwamba mimi nafasi yangu ni ninatawala na Yesu Kristo, sio kwa sababu nyingine, kwa sababu position, nafasi ambayo nilipo ni nafasi ya juu juu kuliko falme zote, kuliko mamlaka, kuliko kila kitu. Alafu Biblia haisemi hivyo, anasema vitu vyote Mungu akavitia chini ya miguu ya Kristo. Kwa hiyo sisi tunapokaa na Kristo katika sehemu ya utawala, mambo yote yako chini ya miguu yetu. Haleluya. Sisi ndio ule mwili wa Kristo. Kwa hiyo wakati Kristo anavikanyaga vitu vyote vimewekwa chini ya nyayo zake, maanake ni kwamba mambo yote hayo yamewekwa chini ya miguu yetu, yamewekwa chini ya mamlaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatawala. Mwambie jirani yako, ninatawala. Ninatawala mazingira yangu. Ninatawala hali yangu ya uchumi. Ninatawala afya yangu. Ninatawala pale kwenye ajira yangu. Ninatawala mtaani ninapoishi. Ninatawala kwenye mji ninaokaa. Haleluya. Sisi ni wafalme, tunatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio watu wa kawaida. Wewe sio mtu wa, usikubali uongo mwingine wowote wa Ibilisi. Uwe unaletwa na mazingira unayopitia, uwe unaletwa na stori za watu, uwe unaletwa sijui na vyombo vya habari. Amini ufunuo wa neno la Mungu ya kwamba wewe unatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatawala. Lakini Biblia inasema vile vile sisi ni ukuhani. Haleluya. Kuhani ni mtu ambaye anamuunganisha mwanadamu na Mungu. Haleluya. Nafahamu wote kwenye Agano la Kale nafasi ya ukuhani ni mediator, ni mtu ambaye anasimama kati ya mwanadamu na Mungu. Haleluya. Mungu anapohudumia dunia hii, anahudumia kupitia mwanadamu. Mungu hadili, hashughuliki na dunia hii moja kwa moja. Mambo yote kwenye dunia hii ameyakasimisha kwa mwanadamu. Na huyo mwanadamu ambaye anafanya mambo kwa niaba ya Mungu hapa duniani anaitwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema, Petro anasema mimi na wewe ndio ukuhani mtakatifu. Ndio ile ahadi ya makuhani. Wakati wale makuhani kule kwenye Agano la Kwanza, kwenye Agano la Kale wanafanya mambo yao, ilikuwa tu ni lugha ya picha na kiburi, lugha ya picha na kivuli, lakini ule mpango wenyewe na makusudi yenyewe ya Mungu unatimia kikamilifu kwa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanyika kuwa makuhani, watu ambao tunamleta Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka kufanya jambo lolote kwenye familia yako anakuangalia wewe, manake wewe ndiye mediator, ndiyo connector kati ya Mungu na mwanadamu. Haleluya. Wewe ndiyo kuhani, unamleta Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni wafalme, watu ambao tunatawala. Ahadi ya Mungu ya ufalme imetimia. Haleluya. Kumbuka Mungu aliahidi ufalme, kuwapa Israeli mfalme Mfalme Daudi. Alafu Mungu akamwahidi mfalme wa Daudi ya kwamba uzao wako hautakosa mtu wa kutawala kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mzao yule ndiyo Kristo Yesu. Kristo Yesu ndio anakuja kusimama katika nafasi ya mfalme Daudi. Ndio maana Biblia inasema, inamuita Yesu amepewa funguo za mfalme Daudi, amepewa mamlaka ile ya mfalme Daudi ya kutawala. Alafu kupitia Yesu Kristo ndio tunazaliwa sisi makuhani na wafalme wengi wengi. Haleluya! Kwa ile ahadi ambayo Mungu alimpa mfalme Daudi ya kwamba uzao wako hautakosa mtu wa kukaa kwenye kiti chako cha ufalme, ahadi hiyo kupitia Yesu Kristo imetimia kwetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sisi tumekalia kile kiti cha mfalme Daudi, kiti cha kutawala. Hatutawali ulimwengu huu wa kawaida, tunatawala katika ulimwengu wa roho. Lakini kama unavyojua ya kwamba ulimwengu wa roho ndio unatawala huu ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ya kwamba sisi tunatawala ulimwengu hata huu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ahadi hiyo ya ukuhani, ahadi hiyo ya ufalme imetimia katika mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Lakini kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 12, msomee msomaji wangu.
Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Yesu anajitambulisha yeye kama ni nuru ya ulimwengu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, hebu soma.
Mwanzo 1 mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Kwa nini Mungu alisema iwe nuru? Hebu soma ule mstari wake wa juu pale, mstari wa 2, Biblia inasemaje?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kwa hiyo wakati Mungu anaumba, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza likawa limeifunika uso wa nchi au vilindi vya maji. Mstari wa 3 ndio hiyo Mungu anaitamka nini? Nuru. Hebu rudia tena mstari wa 3, Biblia inasemaje?
Mungu akasema iwe nuru.
Kwa hiyo kuliondoa lile giza ambalo lilikuwa limefunika ulimwengu, Mungu anaitamka nuru. Kwa hiyo kwenye vitabu vya Injili tunaona utimilifu wa ahadi hiyo. Nuru hii inakuja ulimwenguni. Yesu anajitambulisha ya kwamba yeye ndio ile nuru ambayo Mungu aliiamuru kwenye Mwanzo sura ya kwanza kuliondoa giza. Rudia tena Yohana sura ya 8 mstari wa 12.
Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Biblia inasema
Yesu anajitambulisha kwamba yeye ndio ile nuru ile.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ndimi nuru ile ya ulimwengu ambayo Mungu aliitamka kwenye Mwanzo sura ya kwanza ya kwamba na iwe Nuru.
nuru.
Malizia hiyo.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani Haleluya.
kamwe. Bali atakuwa na nuru ya uzima.
Bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa tunaiona utimilifu wa hii ahadi. Ile nuru ambayo Mungu aliamuru kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Kristo anakuja anajitambulisha ya kwamba yeye ndiye nuru hiyo. Haleluya. Yeye ndiye nuru hiyo. Hebu nisomee sasa msomaji wangu Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6.
Wakorintho
sura ya pili mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6.
Biblia inasema, Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani.
Kumbuka Mungu alisema kwenye Mwanzo sura ya kwanza, akasema na iwe nuru. Alitamka hivyo kuliondoa giza ambalo lilikuwa limefunika uso wa nchi. Kristo anakuja anajitambulisha kwenye Yohana sura ya 8 kwamba yeye ndiye nuru ile ambayo Mungu aliitamka gizani. Paulo anatupa sasa utimilifu kamili wa hiyo nuru, wapi ili imemulikwa kwa uhalisia. Endelea.
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Malizia.
Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo nuru ile ambayo Mungu aliahidi, aliagiza ing'ae kuliondoa giza kwenye Mwanzo sura ya 11, kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza ile, Kristo anasema yeye ndiyo ile nuru. Haleluya! Yeye ndiyo ile nuru. Paulo anasema nuru hiyo ambayo ndio Kristo yeye amesema imeng'aa mioyoni mwetu. Haleluya! Imeng'aa mioyoni mwetu. Kwa hiyo utimilifu, kumbuka nimeanza mwanzoni nimesema mimi na wewe ndiyo utimilifu wa ahadi na mpango wa Mungu. Kwa hiyo nuru ile ambayo Mungu alisema na iwe nuru inang'aa mioyoni mwetu kupitia elimu ya Kristo, kupitia kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo nuru inang'aa mioyoni mwetu. Haleluya! Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo, mimi na wewe tunapata ile nuru ya ulimwengu. Haleluya! Tunapokea ile nuru ya ulimwengu. Giza tunahamishwa kutoka katika giza. Ndio Paulo anakisema kwenye Wakolosai 1, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Hebu nisomee msomaji wangu.
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Kwa hiyo nuru hii ilipong'aa mioyoni mwetu, ilipomulika kwenye mioyoni mwetu, ikatuhamisha. Haleluya! Tukawa translated, tukahama kutoka gizani tukaingizwa kwenye ulimwengu wa nuru. Haleluya! Yesu anasema aniaminiaye mimi ndio nuru ya ulimwengu, aniaminiaye mimi hata kwenda gizani kamwe. Kwa hiyo nuru ya Kristo kwa kumwamini Yesu Kristo, Paulo anasema kwenye Wakorintho tumesoma, imeangaza maisha yetu kupitia mioyo yetu, imetuondoa gizani, imetuhamisha gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema hatutakwenda gizani kamwe. Haleluya. Mimi na wewe ndiyo utimilifu wa mng'ao wa ile nuru ambayo Mungu aliahidi na iwe nuru. Haleluya. Nuru hiyo imeng'aa mioyoni mwetu, imetuondolea giza. Sio tu imetuondolea, imetuhamisha kutoka kwenye ulimwengu wa giza. Na Yesu anasema hatutakwenda gizani kamwe. Haleluya. Tunaishi, mwambie jirani yako, mimi ninaishi nuruni, ninatembea nuruni, maisha yangu yameangaziwa nuru. Haleluya, haleluya. Hatutakwenda gizani kamwe. Na giza linaweza likawa linaelezea mambo mengi tu kwenye maisha. Ukiona mambo hayako sawa sawa, hiyo ni sehemu ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona vitu ni shagala bagala havieleweki, hiyo ni sehemu ya giza. Ukiona hakuna mipango, mipango haipangiki, haieleweki. Ilikuwa Januari, huu ni mwezi gani?
Mwezi wa 8, ilikuwa Januari, sasa ni August. Mambo hayaeleweki. Ueleweki unatoka wapi? Ueleweki unakwenda wapi? Huijui jana yako, huijui kesho yako, hilo ni giza. Mwambie jirani yako, hilo ni giza. Haleluya. Hilo ni giza. Kuna watu ukiuliza hapo, hebu nieleze bwana, unajionaje mwezi wa 12? Anakwambia chenga chenga tu, yani sielewi. Ushakutana na mtu anakwambia yani sielewi. Ushakusikia mtu eh? Ukimsikia mpendwa anakwambia sielewi, mwambie unatembea gizani. Wakati wewe hutakiwi kutembea gizani. Haleluya. Nuru imeangaza maisha yako. Haleluya. Yesu anasema, rudie hiyo Yohana sura ya 8 mstari wa 12, rudie tena.
Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ni nuru ya ulimwengu,
Neno la Mungu linasema, mimi ni nuru ya ulimwengu,
yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
hautakwenda gizani kamwe. Jipige pige kifua, asema mimi sitakwenda gizani kamwe. Ninakataa kila aina ya giza katika maisha yangu. Ninatembea nuruni. Nuru inayangaza maisha yangu. Haleluya. Nuru hii inapoangaza maisha yako, inapoyamulika maisha yako, unaanza kuona mipango, mambo yananyoka, unaanza kuona mambo unayaona. Haleluya. Unaanza kupata maono, Unaanza kupata mipango, unaanza kuona mikakati, unajua mahali gani pa kupita kukamilisha hiyo mikakati. Kwa sababu gani? Giza limetoweka kwenye maisha yako, nuru imeangaza maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo mlokole hutakiwi kutembea kwenye giza. Haleluya. Kukaa gizani ni kukaa kwenye nchi ambayo wewe sio uraia wako, hupaswi kuwepo hapo. Haleluya. Haleluya. Hutakiwi kukaa mahali pa kuchanganyikiwa, hutakiwi mahali ambako mambo hayaeleweki. Unaweza ukapita kwa muda, lakini kwa sababu ya nuru ambayo imemulika, imeangaza maisha yako, wewe sio wa eneo la gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa kuishi nuruni. Haleluya. Kwa hiyo nuru ile ambayo Mungu aliahidi kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Kristo anakuja anasema hiyo ndiyo nuru. Anasema mimi ndio ile nuru ninayoiangaza dunia. Haleluya. Paulo anasema nuru hiyo ambayo ndiyo Kristo inayoiangaza dunia imeangaza mioyo yetu. Haleluya. Imeangaza. Sisi ndio utimilifu ya ahadi ile ya Mungu ya kuitamka ya kwamba na iwe nuru. Haleluya. Imetimia kwenye maisha yetu. Haleluya. Imetimia kwenye maisha yetu. Sisi ni nuru, tunaiangaza dunia. Dunia inatakiwa ikuone, ikutambue wewe kutokea mbali. Haleluya. Watu wanatakiwa wakuone wewe, wajue yupo mtu fulani mahali fulani. Connections zinatakiwa zikufuate kwa sababu wewe ni nuru, unaonekana kwako kuna taa, kuna nuru inawaka. Haleluya. Favor, blessings na kila kitu vinatakiwa vije kwako kwa sababu vinakuwa attracted na nuru. Haleluya. Vinavutwa na nuru. Nuru inaleta mvuto kwenye maisha. Inasababisha watu wanakutaka, watu wanataka kukupa vitu, watu wanataka kufanya kazi na wewe. Yaani unakuwa mtu wa kibali. Haleluya. Yani from nowhere tu mtu unatambulika. Yani unakuwa ni mtu wa kutambulika. Watu wanajua kuna mtu fulani mahali fulani. Haleluya. Kwa sababu ya nuru ya Kristo inayoangaza maisha yetu. Haleluya. Tunaishi kwenye ulimwengu wa nuru. Giza halipo katika maisha yetu. Haleluya.
Giza pamoja na kazi zake na ulimwengu, sijui na vinyamkela, sijui na inaitwa nini, inaitwa nguvu za giza, haviwezi kuwa na nguvu katika maisha yako. Nguvu za giza, unafahamu haya mambo ya uchawi, sijui ushirikina, sijui laana nini, si vinaitwa nguvu za giza? Haleluya. Ulishawahi kuona wapi giza linakaa kwenye nuru? Ukiingia chumbani kwako wakati wa giza, ukiwasha taa, kuna chembe ya giza eti inajibana kule pembeni? Ukiwasha taa, jamani, kuna kagiza kamejiba. Kuna giza lolote linaweza kusimama kwenye mwanga? Haiwezekani. Kwa hiyo mtu akikwambia wewe sijui kuna nguvu za giza zinakutesa nini, ni kwa sababu labda wewe mwenyewe hujafahamu ya kwamba unaishi katika nuru, kuna nuru inaangaza maisha yako, au basi tu huyo mtu katumia wewe kutokujua kwako kaamua kukudanganya. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Haiwezekani nguvu ya giza zikafanya kazi kwenye maisha yangu. Mwambie jirani yako haviweze. Giza na nuru haviwezi kukaa mahali pa moja. Haiwezekani. Haiwezekani. Wakati mwingine haya mambo si hayo mambo sijui sio tu ya sio ya kukemea. Yaani wakati mwingine vitu kama sio wachawi, sio ushirikina, sio nini, yaani sio vya kukemea. Kwa sababu unapomkemea mtu ni yule mtu angalau kidogo anajiona kama anaweza akasimama na wewe, ndio inabidi sasa utumie mamlaka umwambie wewe uone. Lakini giza haliwezi kusimama na nuru, haiwezekani. Haiwezekani. Position ambayo Mungu amekuweka ni sio position ambayo kuna kinyamkela kinaweza kikajaribu kushindana na wewe, haiwezekani. Umekaa mahali gani? Biblia inasema juu juu sana, mahali pa mamlaka juu sana kuliko falme zote, kuliko usultani, kuliko nini. Alafu sio tu mahali penye mamlaka, ni mahali ambako Mungu akasema na iwe nuru. Mungu alipotamka ya kwamba nuru ing'ae kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema lile giza na ule ukiwa na ule utupu uliokuwa umefunika vilindi vya maji vikafanya nini? Haleluya! Kwa hiyo nuru hii ambayo imeng'aa kwenye maisha yetu inaondoa kila aina ya giza, inaondoa kila aina ya ukiwa, inaondoa kila aina ya utupu. Haleluya, haleluya. Chembe chembe vinavyoendana na hizo sifa nilizovitaja haviwezi kukaa. Immediate tu ulipoipokea nuru ya Kristo ilipong'aa kwenye mioyo yako, giza na vichembe chembe vyake vingine vyote, ukiwa, utupu, sijui nini, vyote viliondoka automatiki. Haleluya! Havipo tena kwenye maisha, havipo tena kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazipo tena kwenye maisha. Lakini ukisoma vizuri hiyo Waefeso, hiyo Wakorinto wa pili, hiyo sura ya 4 tulisoma, Biblia inasema hii nuru iliyoangaza mioyoni mwetu imeangaza kupitia elimu ya, hebu rudia.
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo nuru hii inakuja kupitia elimu. Mwambie jirani yako, inakuja kupitia elimu. Elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Inaanzaje? Unaanza kuhubiriwa habari za Yesu Kristo. Haleluya! Unaanza kuhubiriwa, kuelezewa habari za Yesu Kristo. Ndio hatua karibia wote tuliopitia. Alafu unafanya nini? Unaamini. Haleluya! Ukiamini, nuru ile inaingia, inamulika maisha yako kupitia moyo wako. Lakini haishii hapo. Hii nuru inabidi iendelee kuangaza mioyoni mwako, uendelee kujifunza elimu ya Kristo. Haleluya! Uendelee kujifunza elimu ya Kristo, uendelee kumwelewa Mungu kama alivyofunuliwa na Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa kadri unapoendelea kupokea elimu ya Kristo, inapoendelea kuingia katika moyo wako na kukumulikia moyo wako, ndivyo nuru hii inapoendelea kung'aa na kuyaangaza maisha yako. Haleluya! Kwa hiyo tunaweza tukapata jibu la maswali ya kwamba kwa nini wapendwa wakati mwingine wanapita wanaishi katika maisha wameokoka kweli, nuru ya Kristo imeng'aa mioyoni mwao, lakini wakati mwingine kwa nini maisha yao bado wanaishi pengine labda gizani gizani? Kwa nini kuna element za giza? Kwa nini kuna element za ukiwa? Kwa nini kuna element za utupu? Haleluya. Jibu tunalipata ya kwamba nuru hii nuru inabidi iendelee kuyaangaza maisha yetu. Kivipi? Kwa kuendelea kujifunza elimu ya Mungu kama vile inavyofunuliwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Wakati tunapoendelea kumfahamu Kristo katika maisha yetu, ndivyo nuru inavyoendelea kuyaangaza maisha yetu na ndivyo giza linapoendelea kutoweka katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaiangaza zaidi vipi hii nuru? Kwa kuendelea kujifunza Kristo. Mwambie jirani yako, endelea kujifunza Kristo. Haleluya. Endelea kumjua Mungu kama anavyofunuliwa na Yesu Kristo. Haleluya. Na nuru hii itaendelea kuyaangaza maisha yako. Haleluya. Itaendelea kufunza. The more unavyojifunza Kristo, the more nuru inapoendelea kung'aza maisha yako, na ndio giza linapoondoka, linapoendelea kuondoka pole pole na kuendelea kuondoka katika maisha yako. Baadaye unaona maisha yako yamejaa mwangaza, yamejaa nuru. Haleluya. Na unapoendelea, kama tulivyosema, unapoendelea kukaa katika nuru, giza haliwezi kukuweza kamwe katika maisha yako. Liwe ni giza la magonjwa, liwe ni giza la umasikini, liwe ni giza la utupu, liwe ni giza la ukiwa, nuru inapomulika maisha yako, mambo haya yatakoma na kuondoka kabisa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo naomba nirudie tena, wewe ndio utimilifu wa ahadi na mpango wa Mungu ule alioahidi tangu zamani. Haleluya. Wewe ndio utimilifu wa ahadi na mpango wa Mungu ule ambao aliahidi tangu zamani. Wewe ni ukuhani wa kifalme, wewe ni taifa takatifu, wewe ni mtawala, wewe unatawala. Haleluya. Wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani, ni connector, ni mediator kati ya Mungu na mwanadamu. Haleluya. Wewe ndiye utimilifu wa ile nuru ambayo Mungu aliiahidi alipoitamka ya kwamba ing'ae gizani. Ile nuru imeng'aa duniani kupitia wewe kumwamini Yesu Kristo, na nuru ikang'aa kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kupitia nuru hiyo umehamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa giza, sasa unaishi katika ulimwengu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana jamani eh? Tumeelewana jamani eh? Wewe sio mtu kama jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Tembea kwa ujasiri, tembea kifua mbele. Mambo haya yaendelee kuclick kwenye fahamu zako, mambo haya yaendelee kuwa sehemu ya maungamo yako, mambo haya yakutengenezee mfahamu, mtazamo. Utaona nuru inang'aa kwenye maisha yako, na utaona Mungu anaendelea kukuinua pole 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 pole. Atakuinua kwenye ajira yako, atakuinua kwenye biashara yako, atakuinua kwenye familia yako, atakuinua kwenye lolote, kwa sababu wewe position yako ni ya juu. Haleluya! Ile ahadi ambayo Mungu aliwaahidi wana wa Israeli ya kwamba mtakuwa juu, mtakuwa kichwa na sio mkia, inatimia katika Yesu Kristo kwa sisi kuwa kwenye sehemu ya juu kabisa. Haleluya! Kwa hiyo na maisha yako yanatakiwa ya reflect hiyo nafasi uliyokuwa nayo kwenye ulimwengu wa roho, nafasi ya juu. Umeinuliwa kwenye ulimwengu wa roho, na maisha yako ya kawaida yanatakiwa yaanze kureflect, kuinuka. Haleluya! Inuka kwenye elimu, inuka kwenye masomo, inuka kwenye biashara, inuka kwenye ajira, Inuka kwenye keria, haleluya. Inuka kwenye huduma, chochote kile ambacho mkono wako unashika kukifanya, asili yako ni kufanya nini? Ni kuinuka. Haleluya. Asili yako ni kuwa juu. Asili yako ni kuwa juu. Haleluya. Unakuwa mtu top kila mahali. Ukikaa kwenye jamii na baada ya muda wanashangaa tu, yani wewe from nowhere favor inakujia, unajikuta tu unapata nafasi ya kuinuka, unakuwa mtu wa juu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui wewe asili yako kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni mtu wa juu, wewe ni mtu wa kuinuliwa, wewe ni mtu ambaye umeinuka. Haleluya. Kwa zile shuhuda ya kwamba namshukuru Mungu ameniinua, amenipa ajira, ameniweka sio, amenifanya kuwa bosi, ni matokeo ya nafasi yetu kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Sisi ni watu wa kuinuliwa, sisi ni watu wa kuinuka, sisi ni watu wa kukaa juu. Haleluya. Naomba usimame pale mahali ulipo. Haleluya. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yesu wangu wewe ni imba Yahweh, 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 Yahweh.
Yesu wangu wewe ni
Usifiwe Baba, Baba, usifiwe, usifiwe Baba, usifiwe Baba, usifiwe Baba, usifiwe Baba, usifiwe Baba yangu, usifiwe Baba, usifiwe Baba yangu, usifiwe Baba, usifiwe Baba, usifiwe Baba, usifiwe Baba, mwalimu wangu, kiongozi wangu, wa Mwokozi wangu, shujaa wangu, usifiwe Baba, usifiwe Baba, usifiwe Baba, usifiwe Baba yangu, usifiwe Baba.
Baba usifiwe, Baba yangu usifiwe. Baba usifiwe. Baba usifiwe.
Haleluya Baba, haleluya Baba.
Baba usifiwe. Baba usifiwe.
Katika jina la Yesu Kristo
Baba usifiwe. Baba yangu usifiwe.
ninatamka nuru kung'aa kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninatamka nuru kung'aa katika maisha yako. Ninatamka kila giza kuondoka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo ikayaangaze maisha yako, ukatembee katika maisha ya nuru kuangaza kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya giza kwenye maisha yako ninaliondoa sasa, nuru ikayaangaze katika maisha yako. Giza la kuchanganyikiwa, giza la umasikini vikatoweke sasa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo ikayaangaze katika maisha yako, ukauone mpenyo, ukaone mahali pa kupita. Kila aina ya changamoto inayokukabili kwenye maisha yako ikakutane na nuru ya Kristo, Ikakutane na nuru ya Kristo ambayo italeta ufumbuzi, ambayo italeta solution katika kila changamoto kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Nuru hii ya Kristo ikatengeneze ushuhuda, ikakutengenezee ushuhuda, ikatengeneze ushuhuda kwenye changamoto unayopitia, ikatengeneze ushuhuda kwenye kila jambo, kwenye maswali ya maisha uliokuwa nayo. Nuru ya Yesu Kristo ikalete majibu, ikalete majawabu, ikatengeneze mahali pa kupita, ikatengeneze njia ya kupita katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya vikwazo, kila aina ya vizuizi ambavyo vimesimama mbele yako vikakutane na nuru ya Kristo katika jina la Yesu Kristo, na mwangaza ukayaangaze maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo, kwa sababu nuru ya Kristo italeta ushuhuda mpya, italeta ushindi mpya, italeta matokeo mapya, italeta mambo mapya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila jambo ambalo limekwama, kila jambo ambalo limekwama kupitia nuru.